Ambapo wakazi kutoka kijiji cha Kamale eneobunge la Magarini katika kaunti hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya baadhi ya wazazi kushirikiana na wafadhili na kuanzisha shule ya kwanza ya upili katika eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, wanafunzi walikuwa wanatembea muda mrefu ama masafa marefu kupata elimu, jambo ambalo limekuwa likiathiri masomo yao. Ila kwa sasa wanasema mradi huu utaboresha viwango vyao vya elimu katika eneo hilo, kama anavyoarifu Roba Liban.
Ni katika kijiji cha Kamale hapa kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, ambapo wakazi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuanzishwa kwa shule ya upili kwa mara ya kwanza.
Kusema kweli, huu mradi huu wenye umetufikia kwa sasa tunashukuru kwa sababu utatufanya tutainuka kielimu. Maanake wakati wetu tulikuwa tunasoma sisi tulikuwa tunatembea kama 5 kilometers tunaenda shule secondary, lakini saa hii tutabidi tutajiunga tena wengine, maanake tulimaliza form 4 lakini tulikuwa tunaenda mbali. Kwa hivyo hizo changamoto zilitufanya hatukufaulu vizuri.
Kila mzee wa kijiji aende kando na watu wake.
Nilizungumziwa mambo ya shule ya secondary hapa Kamale, kwamba kuna umuhimu baada ya watoto wamesoma katika shule ya primary, hakuna haja wasafiri kwenda mbali, ni muhimu kuwe na shule ya secondary hapa hapa katika kijiji hiki chetu cha Kamale. Na mimi nataka niwapongeze sana wakazi wa kijiji hiki cha Kamale kwa maono yenu makubwa.
Kulingana na wakazi eneo hili ni kuwa ukosefu wa shule umekuwa ukiwapa changamoto, lakini kwa sasa wanaimani kuwa masomo yataimarika eneo hili.
Nimefika leo hapa kushuhudia uanzishaji huu wa AJ Kingi Secondary School ambayo spika anaambia alitafuta marafiki wake ambao amekuja nao waliosoma pamoja na wengine wakachanga. Na mimi spika pia niseme kwa niaba yangu na kaunti ya Kilifi tutachanga milioni 1 kwa huo mradi wa shule.
Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Roba Liban.